Sasa sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga ifuatavyo. Shida ya maji Ruaha kama nilivyosema, tunakwenda kuifanyia kazi na inaondoka. Ufufuaji wa reli tumeanza kaskazini, lakini tutaendelea. Mmesikia juzi juzi hapa wenzenu wa Moshi mpaka Arusha tayari treni inakwenda, reli imefufuliwa baada ya miaka 30, sasa wana usafiri wa reli. Hili halitatushinda kufanya hapa Kilosa, hapa Mikumi. Kwa hiyo ndugu zangu, fanyeni wajibu wenu, wekeni mtu wa maendeleo ili nasi tuwaletee maendeleo. Masuala ya barabara, na barabara ya lami kutoka Dumila Kilosa kilomita 18. Lakini pia kutakuwa na barabara kutoka Lupilo Malinyi Kilosa kwa Mpepo Londo Kitanda kilomita 296 za lami. Lakini pia kutakuwa na barabara ya Kilosa Mikumi kilomita 72.8. Hiyo ni kwa upande wa Kilosa Dumila upande huu. Lakini na barabara zinafika 10 au 8 hapa za mkoa wa Morogoro tulizojipanga kuzijenga kwa kiwango cha lami. Swala la wakulima wa miwa, nataka niwahakikishie kwamba kutakuwa na utanuzi wa kiwanda cha Kilombero na kitachukua kutoka tani 130, 130,000 mpaka tani 170,000. Hiyo ni kutanua soko kwa wakulima wa miwa. Lakini pia serikali inajipanga na ujenzi wa kiwanda cha Mkulazi kule Mbigili Kilosa ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50,000, na hiki kiwanda kitajengwa mwakani mwaka 2020 2021. Kwa hiyo tatizo la wakulima wa miwa CCM tumejipanga vizuri kuliondoa. Swala la mashamba, nataka niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kusikia kilio chenu alimtaka waziri wa ardhi na mawaziri wengine wajikusanye, wapitie mashamba na waone hadhi za mashamba zilivyo na wampelekee mrejesho. Kwa upande wa wilaya ya Kilosa kuna mashamba kadhaa ambayo yamerudishwa kwa rais ayafute hati, halafu mashamba yale yawekewe mpango maalumu wa matumizi ya wananchi. Kwa hiyo kwenye swala la mashamba hili serikali tumejipanga kulifanyia kazi. Mipaka ya vijiji na hifadhi na lenyewe nalibeba, na nataka niwahakikishie yote tutayafanyia kazi. Ndugu zangu, kule kwetu Pemba wanasema ukiwa na shughuli watu wanakuja kukusaidia, wanashika hiki, wanashika hiki, wanashika hiki, lakini huwaachii waliokuja kukusaidia peke yake au peke yao, na mwenyewe unakuwa uko nyuma kwenye zile shughuli. Sasa ndugu zangu, sisi viongozi wenu wa Chama cha Mapinduzi tunapita kuomba kura za Chama cha Mapinduzi ili turudi madarakani tuje kutekeleza haya ya maendeleo. Lakini katika kufanya hivyo, majimbo yote yanatakiwa na yenyewe yafanye kampeni zao. Wana Mikumi, acheni yote, acheni kudanganywa. Mwanangu Lijualikali amesema hapa, wanaowadanganya hawana kitu, hawana mawazo ya maendeleo, hawana mawazo na wananchi, ila CCM inafikiria wananchi wake wa Tanzania. CCM inafikiria maendeleo ya Watanzania. Kwa hiyo ule uongo uliopita wakati ule, naomba mjifunze. Msingefanya makosa yale, changamoto nyingi tunazozizungumza sasa zisingekuwepo, lakini zipo kwa sababu mliyempa jimbo anashindwa kufanya kazi na serikali. Mlondo au Mikumi, maendeleo yatakuja. Sasa ndugu zangu, niwaombe sana, hii leo ni kama uzinduzi wa makampeni yetu kwenye jimbo hili la Mikumi, lakini tutakapoondoka nataka muende mfanye kampeni, muombane kura wananchi kwa wananchi. Wale wote ambao waliingia ujinga kipindi kilichopita, wafungueni macho, waone maendeleo, waone shughuli zinazofanywa na serikali ya CCM ili wakachague CCM kwa ajili ya maendeleo. Ndugu zangu, naongea na wote, siongei wana CCM peke yao, kwa sababu maendeleo yanayokuja hapa hayatumiki kwa wana CCM peke yao. Chadema anatumia, CUF anatumia, kila chama kinapeleka mtoto wake shule, kinakwenda hospitali kutibiwa, kinapita kwenye barabara, wanakunywa maji wanachama wake. Kwa hiyo maendeleo ni ya Watanzania wote, ni ya wananchi wote. Nendeni kachagueni anayekuleteeni maendeleo. Wanasema anayekufaa kwa dhiki ndiyo nani? Ndiyo rafiki. Magufuli amewafaa kwa dhiki, hajawafaa? Amewafaa, hajawafaa? Niongee na ndugu zangu wanawake. Tulilia tunakufa wakati wa uzazi, lakini baba yule alisikia akatujengea vituo vya aina hii ambapo operation za uzazi zinafanyika humo humo na wataalamu na vifaa na kila kitu kipo. Uongo kweli? Taarifa tulizo nazo, takwimu tulizo nazo, vifo vya wanawake wakati wa kujifungua vimepungua sana. Vifo vya watoto wetu chini ya umri wa miaka 5 vimepungua sana. Shida ya maji tuliokuwa tukihangaika nayo haijesha, lakini imepungua na tunaendelea kufanya kazi kwenye eneo hilo. Magufuli huyu amesema peleka umeme kila kijiji. Najua kwamba kuna vijiji ambavyo bado havijapata umeme, lakini hii kazi inaendelea. Na nataka niwaahidi itakapofika 21 22 Tanzania nzima vijiji vyote vitakuwa vinawaka umeme. Sasa ndugu zangu wanawake, kama huyu ndiyo mume nyumbani, unataka uachike kwa mume huyu? Si utang'ang'ana naye? Na anayepita karibu utampiga kichwa aondoke, si ndio? Sasa nendeni kang'ang'aneni kwenye kampeni, kafanyeni kampeni, tumrudishe Magufuli ili aje kutumalizia shida zetu na maendeleo yetu na watoto wetu, lakini na vizazi vijavyo. CCM oye! Magufuli oye! Mikumi oye! Maendeleo safi! Asanteni ndugu zangu. La mwisho nataka niwaambie, mjenga nchi ni mwananchi. Ukimuona mtu hajengi nchi, ukimuona mtu anakuja na fikra za kigeni, keshajazwa upepo huko alikotoka, nenda ukifika sema hivi, waambie Watanzania hivi, huyo mtu sio mwananchi. Kazaliwa tu Tanzania, lakini sio mwananchi. Mwananchi ni yule anayekufa hapa Tanzania na kujenga nchi. Sasa niwaombe sana, chagueni mwananchi anayekufa na wananchi, mwenye uchungu wa nchi, anayeleta maendeleo ndani ya nchi na taifa letu. CCM oye! Magufuli oye! Nimalizie kwamba ninawaomba kwa heshima na taadhima zote, mwaka huu wekeni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, wekeni madiwani wa Chama cha Mapinduzi, ili tunapokuja mara nyingine hizi hadithi ndogo ndogo ziwe hazipo. Lakini katika ngazi ya taifa, mpeni kura rais wetu, mgombea wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tunaomba.
Nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana. Kabla sikuondoka, kama nilivyosema, hiki kitabu kimejaa mambo yote ambayo tutayatekeleza ndani ya Tanzania. Ni kitabu kikubwa, ni kitabu kinene. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba fedha za kutekeleza yote tuliyoweka hapa tunazo. Uwezo wa kutekeleza yote tuliyoweka hapa upo. Labda mjiharibu wenyewe kwa kutoa vyumba kwa wapangaji. Lakini mkiwapa watu wa maendeleo, tutafanya maendeleo. Sasa nakabidhi kitabu hiki kwa anayetarajiwa kuwa mbunge. Aangalie mambo yote ambayo serikali imeweka hapa ambayo yatafanywa ndani ya jimbo la Mikumi ili aweze kufuatilia. Kwa sababu nisipompa hiki hatajua afuatilie nini. Kwa hiyo kwa niaba yenu naomba nimkabidhi Mheshimiwa mbunge kitabu hiki ili aweze kufanya ufuatiliaji. Mheshimiwa mbunge.
Asante sana mama. Nashukuru sana.
Nawashukuru sana, asanteni sana.
Naomba tusimame sasa wakati mama anatoka.
DJ naomba wimbo. Tunaomba wimbo.
Serikali yenu ambayo leo niko hapa kuja kuomba kura za rais, wabunge na madiwani. Tuwapigie kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 10, kura ya ndio, ili wawe na kura za kutosha, tuendelee kuwatekelezea hili. Nataka niwaambie itaundwa serikali makini ambayo pia itafanya kazi vizuri.